Karibu katika sehemu ya 19 ya simulizi yetu nzuri kuhusiana na mapenzi ya usaliti, na katika sehemu ile ya 18 tulitamatisha na Vanessa alipiga hatua moja nyuma kwa hofu na kusema kuwa haiwezekani mara baada ya mtu ambaye aliamini alikufa miaka mingi iliyopita kuweza kuonekana, ambaye alifahamika kwa jina la Kelvin. Sehemu ya 19. Vanessa alibaki ameganda mbele ya dirisha kwa butwaa kubwa. Macho yake yalikuwa yanashangaa kutokana na kile ambacho alikiona. Moyo wake ulidunda kwa kasi kwa kiasi ya kwamba alihisi kana kwamba moyo wake umepasuka. Mbele yake alikuwa amesimama Kelvin, mwanaume ambaye aliaminika kwa miaka mingi tayari alikuwa amepoteza maisha. Hapana, Vanessa alinong'ona huku akirudi nyuma, haiwezekani. Lakini Kelvin alitabasamu polepole. Ilikuwa tabasamu la mtu aliyebeba maumivu ya miaka mingi. Nimekosa sana kuona mshangao huu usoni mwako. Vanessa alitetemeka na alimwambia, ulikufa. Kelvin akatikisa kichwa. Hapana, walitaka dunia iamini hivyo. Dakika chache baadaye, ndani ya nyumba, Kelvin alikuwa ameketi mbele ya Vanessa. Vanessa bado alikuwa haamini kile ambacho alikiona kwa siku ile. Ndiye mimi niliyekutambua kwanza, Kelvin alisema. Una maana gani? Baada ya kumfanyia yote yale, alitaka kujua nani alikuwa nyuma ya mchezo huo. Vanessa alishusha macho chini na kutazama chini. Kwa mara ya kwanza alionekana mtu mwenye majuto mengi. Lakini Kelvin aliendelea kuzungumza. Nilinusurika usiku ule, lakini nimejeruhiwa vibaya sana. Vanessa alinyamaza. Mtu fulani alinisaidia kujificha. Aliuliza nani? Kelvin akatabasamu kidogo. Ethan. Vanessa akashtuka. Ethan? Ndiyo. Kimya kikatawala ndani ya nyumba. Vanessa akaanza kuelewa kwa nini Ethan alikuwa karibu sana na kesi yote. Kwa nini hakuwahi kuacha kuifuatilia? Kwa nini alikuwa tayari kuhatarisha maisha yake? Alikuwa akijaribu kumlinda kaka yake sana. Na hospitalini pale Brando alikuwa amekaa, lakini bado alikuwa dhaifu sana. Raina alikuwa pembeni yake. Kwa mara ya kwanza baada ya muda mrefu walikuwa wakiongea kwa utulivu. Bado una maumivu? Raina aliuliza. Brando akatikisa kichwa kidogo sana. Utapona. Kisha akamtazama Raina. Vipi wewe? Swali hilo lilimfanya Raina anyamaze. Maumivu ya moyo hayakuonekana kama majeraha, lakini yalikuwepo. Brando alimshika mkono wake polepole. Najua nimeharibu mambo mengi kwako. Raina hakusema chochote, na sijui kama utanisamehe. Kimya kikaingia. Kisha Raina akasema kwa sauti ya chini, kuamini tena ndio jambo ambalo ni ligumu zaidi. Brando alishusha macho yake. Alijua alikuwa amestahili jibu hilo. Usiku huo kituo cha polisi, Ethan alikuwa ametolewa kwenye chumba cha mahojiano baada ya ushahidi mpya kupatikana. Lakini kabla hajaondoka, afisa mmoja alimkabidhi faili. Tulilipata kwenye nyumba ya dokta. Ethan akalifungua. Uso wake ukabadilika ghafla. Ndani kulikuwa na picha kadhaa, zikiwemo picha za Brando, picha za Raina na picha nyingine ambazo ilimfanya asimame ghafla. Ilikuwa picha ya mtu ambaye hakutarajia kumuona. Afisa akamuuliza, kuna nini? Ethan akameza mate kisha akasema kwa sauti ya chini sana, huyu ndiye bosi wao. Afisa akatazama picha, lakini huyu ni nani? Ethan akavuta pumzi ndefu. Macho yake yalijaa mshtuko kwa sababu mtu aliyekuwa kwenye picha alikuwa mtu ambaye kila mmoja wao alimwamini, mtu ambaye alikuwa karibu nao toka mwanzoni, mtu ambaye hakuna aliwahi kumshuku. Huenda akawa ni miongoni mwa watu hao. Na wakati huo huo, ndani ya hospitali, simu ya Raina iliingia ujumbe mpya. Ulikuwa na sentensi moja tu: ukijua ukweli kuhusiana na mama yako, basi maisha yako hayatakuwa kama zamani. Uso wa Raina ukabadilika, moyo wake ukaanza kudunda kwa nguvu, kwa sababu ujumbe huo ulikuwa umetumwa kutoka kwenye namba ya siri.
Na chini yake kulikuwa na picha ya zamani sana, picha iliyomwonyesha mama yake akiwa amesimama karibu na Kevin miaka mingi iliyopita. Na hii ni sehemu ya 19 ambayo tumeweza kuandalia ya simulizi hii nzuri kuhusiana na mapenzi ya usaliti. Sasa sehemu ya mwisho nikizungumzia sehemu ya 20 ya simulizi hii nzuri kuhusiana na mapenzi ya usaliti, ni kitu kipi ambacho kitatokea? Tamati ya simulizi hii nzuri kuhusiana na mapenzi ya usaliti ni matukio yapi ambayo yanaweza kutokea? Endelea kutufuatilia, endelea kusubscribe, endelea pia kubonyeza alama ya kengele.